Mwamtaka nani? Likoni mwamtaka nani? Takataka mtaani azichukue pote. Mombasa tuliomba kiongozi, ikuwa ndoto sasa yuko mtetezi. Abdulswamad ye atapandisha ngazi, vilio vya wanyonge wote watafutwa machozi. Kura yeye apite, wapinzani yoiyoi, hatuna namna tumpe, kesho yetu tuenjoy. Kura yeye apite, wapinzani yoiyoi, hatuna namna tumpe, kesho yetu tuenjoy. Wanaiona cheche, wanaiona cheche. Odi. Mombasa tuliomba kiongozi, ikuwa ndoto sasa yuko mtetezi. Abdulswamad ye.
Na mimi nataka niwaambie wana Mombasa, Abdulswamad amesimama na sisi muda wote. Abdulswamad ametupigania ndani ya bunge. Abdulswamad amekuwa na nyinyi siku zote. Leo wameshindwa kuingia mashinani, wanaenda kuleta reinforcement kutoka kule juu. Sisi tunasema wana Mombasa twajuana, na sisi twajua nani ndio kiongozi. Sisi tunasema hapa ndani ya Mombasa tulishaamua ndani ya roho zetu, hata ilipofika tarehe 9 wakabadilisha, lakini sisi tunawaambia roho zetu ziko na Abdulswamad Sharif Nassir. Na namalizia nikisema, si tunajua baba yuko kotini na si anaenda kuregeshewa ushindi? Basi mimi nataka niwaambie, baba kupata ushindi wake lazima pia apate ushindi wa ndani ya Mombasa. Wana Mombasa, tusimwaibishe baba. Hii Mombasa yapiganiwa kwa sababu hao majamaa wanataka port. Hii Mombasa umeona wamekuja, nasikia deputy president wao yuko hapa, yule ambaye wameiba kura naye. Na nasikia wanataka kuja hapa ili wampatie yule mwingine ili ndio watupokonye port zaidi. Mimi nawaambia wana Mombasa, amkeni. Nawaambia changamkeni. Alopigania port ni huyu jamaa hapa Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hiyo mimi namaliza nikisema kama mama county, ninamwombea dua Raila Amolo Odinga. Kama tunavyosema Waislamu, laisa Allaha min duni lahi kashifa, laisa Allaha min duni lahi kashifa, laisa Allaha min duni lahi kashifa. Raila atapata ushindi wake na Abdulswamad tarehe 29 tunaenda kurana ushindi wake ndani ya Mombasa. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Asanteni.
Mombasa hoye! Wapi kelele ya the second 001 Abdulswamad Sharif Nassir?
Haya, kabla sijazungumza lolote, tuko na watoto wetu hapa, our MCA elect, wale ambao wamechaguliwa na wakaazi wa Mombasa County, elected MCAs, tusikie sauti zao. Tuanze na nani ambaye yuko mbele hapa? Mama Fatuma Kushe kutoka Mama Kushe hoye! Wapi kelele ya Simba Jike Kushe wewe?
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Tunawaambia wale vidikidiki, sisi tuko tayari kama leo, na chuma si chengine, chuma ni Abdulswamad Sharif. Watazuia, lakini wataileta riziki. Riziki yatoka kwa nani? Mwenyezi Mungu. Mimi nina hakika watu wa Kadzandani wako hapa, si namna hiyo? Mimi nina hakika Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kule Kadzandani tuko watu 23,000. Inshallah Kadzandani yote ni ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Mombasa oye! Hatutaki wale wanaume ambao wanavaa cheni za viuno. Cheni za viuno zinavaliwa na sisi kina mama. Cheni ya kiuno yako tutakutoa siku ikifika inshallah. Mombasa oye!
Mombasa hoye! Vijana hoye! Mimi nataka niwaambie kitu kimoja watu wa Mombasa. Mnyonge ana rafiki ila mnyonge mwenzake. Huyo Abdulswamad Sharif Nassir ndio mnyonge mwenzetu sisi watu wa Mombasa. Kwa hivyo watu wa Mombasa, tarehe 29 tujitokezeni kwa wingi ili tumpitishe kiongozi wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Nawapenda sana na mbarikiwe nyote.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, na leo walikuwa wanabana, lakini hivi sasa wameachia, si ndio? Mimi nataka niwaambie wakazi wa Mombasa, juzi juzi wakati wa kura sisi sote tulijitokeza, lakini wengi zaidi walibakia nyumbani. Turnout ilikuwa very low. Mimi nataka niwaambie watu wa Mombasa, Jumatatu Mungu akipenda, tarehe 29, sisi twajua hiyo ni siku yetu. Tuambie jirani na jirani watoke, tupigeni kura kwa wingi. Kama tulivyoamka na firimbi, kesho kutwa pia tuamkeni na firimbi. Kwa hayo mengi machache, firimbi iendelee na Mungu atubariki. Amina.
Watu wa Mombasa mujambo. Nafikiri mumeona majengo tumepata kura 5,000. Wameogopa sio? Kwa hivyo tuko naye bampa tu bampa. Inshallah ushindi ni wetu, tushikane kama tulivyoshikana na Abdulswamad atakuwa ndo gavana wetu wa pili Mombasa inshallah. Sawa, tujitokezeni kwa wingi inshallah. Sawa, asanteni sana.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Ndio hiyo, ndio hiyo hiyo. Haya, sisi tunajua women rep wa Mombasa ni wa ODM, seneta wa Mombasa ni ODM, MCAs 26 ni ODM, gavana wa Mombasa ni wa ODM. Ndio hiyo, ndio hiyo. Mimi kazi yangu kubwa hiyo siku ni kulinda kura ya Abdulswamad pale Changamwe, na hakuna hata moja itaibwa, my friend. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Abdulswamad hoye! Mombasa hoye! Waswahili wanasema ada ya mja unena muungwana, na sisi ahadi yetu kama waungwana ni tarehe 29 kumchagua Mheshimiwa Abdulswamad Sharif.
Mombasa oye! Tuhimizane, tukumbushane, hii si ya kulala, ni lazima, ni lazima, ni lazima tumchague Abdulswamad Shariff. Nawapenda sana na Mungu atubariki.
Wana Mombasa hoye! Wapi mikono juu, wana Mombasa hoye! Mimi nimekuja kusema hivi ya kwamba tarehe 29 ikifika, sisi wana ODM tutatoka kwa mahasira zetu zote, tuwaonyeshe wapinzani ya kwamba Mombasa ni Sharif Nasir Abdul Swamad. Wapi shangwe za Abdul Swamad Sharif Nasir? Tuna uhakika ya kwamba tunampeleka Abdul Swamad Sharif Nasir, yeye ndiyo gavana wa Mombasa, si ndio?
Alo, iko nini? Iko nini? Haya, nataka tuelewane hapa vizuri. Wajua tukizungumza mpaka tuelewane. Na sisi kama watu wa ODM nataka tuelewane kitu kimoja. Sisi twasema watu wazunguke mchana, watu wazunguke usiku, watu wazunguke saa 12, lakini wacheni niwaambie, kama ni Abdulswamad Sharif Nasir ana majike ya kisawasawa, sisi hatuletewi matako pale. Kama ni Shariff Nassir Abdulswamad ana watu wa kisawasawa mbele na nyuma wa kumguard, hatuletewi sisi mwanamke katika lile jumba. Tuko wanawake wa kutoka, sisi tunataka dume la kisawasawa liingie pale. Wewe usikae ukasema ati umekuja hii Mombasa wazunguka usiku usiku, ukipeleka watu maklabu, ukipeleka watu nini. Kama ni hizo klabu sisi hatuzitambui. Na sisi tuna imani hata kura itangazwe leo, Abdulswamad hana haja ya kupiga kura. Sisi twajua Abdulswamad ameshachukua jimbo la Mombasa. Tuko ma MCA 26 na sote tunamguard Abdulswamad Sharif Nasir. Wewe watakaingia ugavana una MCA gani? Una MCA gani katika lile jumba? Utapitisha sheria ya nani? Utapitisha sheria matako yako? Matako yako nenda katafute kwengine, lakini sio ODM. Tutafyeka na tutakutoa uchi pale, tutakutoa uchi pale. Wewe waitwa Sarai, usijaribu lile jumba, twakungojea na tutakutoa uchi pale. Hatuogopi lolote. Abdulswamad, Abdulswamad wa Abdulswamad, Abdulswamad Mimi nakuambia Sarai Konyonyo, nitakutoa uchi pale.
Haya, haya, haya. Mombasa oye! Warembo mwe. Mimi ningependa kuambia kwamba ile group number 1, ile group yote ni wagonjwa, kwanza waende hospitali, si ndio? Hii group hapa ukiangalia kuna mtu anakaa mgonjwa kweli? Washughulikie afya yao kwanza, si ndio? Wengine wamefurafura kama boflo, si ndio? La pili, number 2, sisi kama wafuasi na wanasoja wa Abdulswamad Sharif Nasir, tuelewana hiyo tarehe ya kupiga kura. Mimi najua ukora wao. Mimi nafanya nini? Najua ukora wao. Rauka asubuhi upige kura, fanya kazi ya kumobilize wale watu. Tunataka tuonyeshe kwamba Mombasa ni ODM, si ndio? Tunaweza kuwa na MCAs 26 na tushindwe kupata governor. Abdulswamad akifanya miradi miaka 10 yote walikuwa wako wapi? Wasituletee, si ndio? Alafu mimi nataka kuambia watu wangu wa Kachonjo na wale watu wote wanaishi maeneo ya Kachonjo, wacheni siasa ya ukabila, wasituletee siasa za nini? Sisi ni Mombasa 1, si ndio?
Sasa mimi nataka tukule kiapo, kila mtu ainue mkono juu. Haya, mnasema nyuma yangu, mimi mwana Mombasa mzalendo naapa ya kwamba tarehe 29 asubuhi nitarauka, nitampigia Abdulswamad Sharif Nassir. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, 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 wana Mombasa, hayawi hayawi. Walijaribu mara ya kwanza tarehe 8 wakaahirisha kura, wakazileta mara ya pili wakaziahirisha tena. Tunawaambia na 29 tuko rada, hakuna anayeweza kubadili nia na matakwa ya watu wa Mombasa. Hao wenzetu mambo walonao yao ni mawili, hawana lolote jengine. La kwanza, watajaribu kuhadaa watu. Naomba masikio yenu. Wao watajaribu kuwahadaa watu kwa mambo mawili. La kwanza ni kujaribu kutumia lugha ya kwa Abdulswamad Sharif Nassir atakuwa katika opposition. Nataka niwaelezee wana Mombasa munifahamu. Katiba ya Kenya iko wazi mbele ya mahakama hii tuliyoko hapa. Katiba ya Kenya inasema kuna serikali 47 na serikali kuu moja. Mombasa waliamua kuchagua ma MCA 26 katika 30 wenye kukubaliana na Abdulswamad mtoto wa Sharif Nassir. Mombasa iliweza kukubaliana na kwa wingi wakakubali kupigia kura wabunge 5 katika 6, wote wanakubaliana na Abdulswamad Sharif Nassir. Hata sisi tuko na seneta wetu hapa anaingia, seneta wa jiji la Mombasa, seneta wa jiji la Mombasa amechaguliwa chini ya mrengo wa Azimio na anakubaliana na Abdulswamad Sharif Nassir. Women rep wetu Mama Zamzam amechaguliwa chini ya Azimio na anakubaliana na Abdulswamad Sharif Nassir. Sasa mimi nauliza, kama sisi ndio wengi, hii opposition ni upande gani? Serikali ya Mombasa itakuwa ni serikali chini ya watu wa Mombasa walioamua kumchagua Abdulswamad Sharif Nassir. Pili, mimi nataka kuwaambia hili ni jambo lazima niliweke wazi. Watajaribu kubeba dhambi za wengine ili ziwe ni dhambi za Abdulswamad Sharif Nassir. Ulezi wa mamangu na babangu ni kuwa ukiona tatizo litatue lile tatizo, lakini usiwe mnafiki wa kushika mikrofoni na kutusi na kukejeli, lakini nyuma ya mlango unatafuta watu na kuwapigia simu. Hamna anayepinga Abdulswamad Sharif Nassir akiona ovu lolote, whether ni la serikali kuu ama ni la kaunti, nalizungumza, lakini sitopelekwa kufika hadhi zao za kuwa kazi yangu mimi ni kushika mikrofoni, la kwanza, la pili ni kutukana na kukejeli. Mimi nina malezi bora. Sauti yangu itasikizwa na watoto wangu na watoto wa wenzangu. Sauti yangu katika karne hii ya intaneti itakaa na kusikizwa na wajukuu zangu na wajukuu wa wale ambao kwamba ni wa wenzangu. Sitovunda hadhi yangu ilhali najua wazi Kutukana na kukejeli na kutusi sio suluhisho. Kuna waliokuwa na mamlaka, waliokuwa wana majukumu waweze kuiweka ile county government in check, lakini majukumu yao waliyaweka kando, wakawa wanaenda na safari huku na kule na Hassan Ali Joho. Hatuyazungumzi kwa sababu tuna malezi bora kuliko nyinyi. Mkiona hatutusi, sio kwa hatulitatui lile shida. Aliyesimama mstari wa mbele kupigana wafanyikazi wa Kenya Ports Authority, ilhali leo wanaweza kupata benefits zao, mishahara yao, ni mwana wa Mombasa aliyezaliwa Majengo, Abdulswamad Sharif Nassir, aliyeweza kuwatetea wafanyikazi wa Kenya Ferry walipe kwa mikakati ya Kenya Ports Authority. Ni mtoto wenu ambaye hajaweza hata siku moja kuwakimbia, Abdulswamad Sharif Nassir, aliyeweza kuhakikisha wafanyikazi wa Kenya Airport Authority wasiweze kubumburushwa, kuwe na handshake kama hakuna handshake. Nilikaa ngumu, ni huyu huyu Abdulswamad Sharif Nassir ambaye panapo majaliwa atakuwa ni gavana wa jiji la Mombasa. Na mimi nawaambia, hii ni ahadi kati yangu mimi na Mwenyezi Mungu, si ahadi kati yangu mimi na binadamu. Panapo majaliwa, wamechelewesha, lakini kuzuia hawataweza kuzuia. Wamechelewesha, lakini nawapa uhakikisho, sauti ile ile ilopigania, pumzi zile zile zilotetea, afya ile ile ilojiweka kifua mbele, ndio hali ile ile itakaotetea wafanyikazi wa baraza la Mombasa mishahara yao ilipo tarehe 1 na wafanyikazi wa KPA. Wakati wengine walikuwa na majukumu ya kikatiba, walikuwa wanajivinjari, hatukusema kwa sababu malezi yetu sisi, ukiona mwenzako hutusi na kukejeli, unamkosoa kwa njia inayotakikana. Mimi nawaomba wana Mombasa, tarehe ya kwanza waliweza kuipiga X, tarehe ya pili wakaipiga X. Panapo majaliwa, tarehe hii ya 29, mimi nawaomba na nawaambia na nawasihi wana Mombasa, sauti yenu, dhulma zote waloweza kuzileta kwetu sisi, X yenu ipige pale kwa jina la Abdulswamad Sharif Nassir, tuwanyamazishe hawa mara ya mwisho. Asanteni sana na mubarikiwe. Tumpatie dadangu Mishi na yeye azungumze.
Haya, naona kuna MCA mwenzetu ambaye amefika, ambaye hakuzungumza, wacha tumpe na yeye tusikie sauti yake.
Aya, Mombasa oye! Mombasa oye! Wataweza kweli kushindana na Abdulswamad? Hata wakishirikiana matusi kumtukana Abdulswamad baba lao, Abdulswamad baba lao. Tunawaambia viva! Haya, wapi nduru za viva wewe? Tunawaambia ma MCA walioshinda Mombasa ni 80% na kura 90% za ma MCA ndio walishinda Mombasa, si ndio? Na kura za ma MCA hao ndo zitaenda kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Yule jamaa atakuja kufanya nini kaunti kama ma MCA ni sisi? Tutamkata yale madude yake yote yale yule jamaa yule. Mwanzo ana madude gani ya kukatwa yule? Ana kitu gani ya kukatwa? Wacha nimkaribishe MCA mwenzangu hapa.
Wana Mombasa oye!
Vile gavana wetu amesema, tarehe hii ya tarehe 29 sisi tuwajibu asubuhi na mapema, tutoke kuenda kituoni tumpigie gavana wetu kura. Asanteni sana.
Mombasa oye! Tuko na our last born MP wa Mvita constituency, Simba kijana mwepesi Sud Machele. Wapi kelele yake wewe?
Mvita oye! Mombasa oye! Mambo haya, leo tuko hapa baada ya kuwatia presha nyingi, wametupa date ya tarehe 29, si ndio? Waambie chuma chao kimotoni, wenzao tulidili nao na wao pia tutadili nao kumundu kumundu, si ndio? Wao waliona sisi tutakuwa kama wao, kila siku watokee kwa mitandao wanachukua mabroka. Sisi hatudili na mabroka, sisi tuadili na wananchi kwenye grassroots, si sawa? Wangapi wanasema Abdulswamad Sharif Nassir? Haya, asanteni sana.
Mombasa oye! Wapi kijana mwepesi Badi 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 Twalib wewe, Simba wa Jomvu constituency, wapi kelele yake Badi wewe?
Haya, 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 kimya kidogo. Abdulswamad oye! Mombasa oye! Sasa leo tunataka tuseme kitu ya muhimu sana. Kwanza leo hii tunampongeza Mheshimiwa Abdulswamad. Anione sura. Haya, niuze sura. Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib aka Kijana Mwepesi Garang di Mabiore Mzee Fulangenge. Leo pole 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 pole. Leo nampongeza Abdulswamad Sharif Nassir kwa sababu ya hatua aliyoichukua. Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir alichukua hatua ya koti, na leo hii naamini Chebukati amejua koti za Kenya zinafuata haki, na kabla haki haijaweza kufanyika, kwa vile alijua haki ya koti alopeleka Abdulswamad itaamua uamuzi uendelee wa kura ipigwe Mombasa. Yeye leo ametangaza election itakuwa tarehe 29. Tumpigie makofi Mheshimiwa Abdulswamad kwa kusukuma hayo maneno. Kama alivyoogopa Abdulswamad hapa Mombasa kwa kumpeleka kotini, ndio vile vile ataogopa Raila Odinga vile alivyompeleka kotini leo asubuhi. Piga nduru ya Raila Amolo Odinga. Sisi tuko na imani ya kwa kuwa kura ya Raila Amolo Odinga itafanyiwa retallying na counting, na hatimaye rais wa tano wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Leo watu wametoka kila mahali na waangalia watu wametoka kila pembe ya Mombasa. Nikiangalia kando pale namuona mzee Mwinyi Mema aliyetoka mbali sana na wazee wengine kwa ajili ya Abdulswamad Sharif Nassir. Mpigieni makofi gavana wetu. Mimi yangu yatakuwa si mengi, ni kuambia wananchi wa Mombasa, uchaguzi ni tarehe 29. Tujitoe kwa makini asubuhi na mapema. Wale ambao wanaogopa Wameanza kushindwa na mapema. Ndume ya Mombasa iliposikia uchaguzi umeahirishwa, alikuja mpaka kotini kwa sababu yeye ndiyo Simba Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi imani yangu pale Jomvu, mimi ninakotoka, Mheshimiwa Abdulswamad, mimi nimechaguliwa ODM, madiwani wangu wamechaguliwa ODM, na imani seneta wangu alichaguliwa ODM, vile vile women rep wangu ODM, na nina hakika gavana wangu atakuwa ODM, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Mwisho kumalizia, mimi nilisema juzi wale jamaa wasitujaribu, na nikasema waahirishe mpaka Yesu arudi, lakini kabla Yesu hajarudi wiki moja washakubali matakwa Abdulswamad. Abdulswamad oye! Abdulswamad oye! Mimi nataka kuambia hapa pana timu kali. Hapa timu ukiangalia upande wa kushoto yuko Machele. Hapa ukiangalia upande wa nyuma yuko Superwoman Mama Mishi wa pale Likoni. Hapa ukiangalia Mohamed Faki, mzee wa kazi, seneta wetu, mpigie makofi. Hapa ukiangalia Mama Zamzam, na vile vile ukiangalia hapa kwa Fulangenge, nawaambia waliogopa uchaguzi ule wakauhairisha, wakahairisha tena mara ya pili, hii mara ya tatu Abdulswamad atawafunga kwa kisigino asubuhi na mapema. Tunawaambia sisi hatuogopi, tunawaambia hatuziwi uoga, tunawaambia Abdulswamad ndio Simba Mombasa. Asubuhi na mapema tarehe 29, jameni, twaomba kwa unyenyekevu, ukiamka, ikiwa ni mama shika baba, ikiwa una watoto wako shika watoto wako. Abdulswamad hatapitishwa na vigelegele, Abdulswamad atapitishwa na namba za kura. Tarehe 29 onyesheni kwa mkono wangapi atapigia Abdulswamad, Abdulswamad, Abdulswamad. Mimi sina shaka my brother, naamini wewe ndio utakayekuwa gavana wetu. Na mimi Abdulswamad naamini ndugu yangu, kutoka hapa kwa koti iangalie vizuri ile White House pale, hakuna mwingine atakayeingia pale, ni Abdulswamad Sharif Nassir ndio atakayeingia pale. Asanteni, Mungu atubariki. Kura ziwe za amani, kura ziwe za amani, kama tulivyopiga kura tarehe ile 9, vile vile Mungu akitujalia kura ipigwe kwa amani vile vile tarehe 29. Asubuhi na mapema tusiganyane kwa misingi ya kidini, tusiganyane kwa misingi ya kikabila. Na wale wenzetu wamesema anakuja na pesa, lakini sisi ni vijana wa maskani. Pesa zenu tutaziramba na kura tutampa Abdulswamad Sharif Nassir. Asante, Mungu atubariki. Thank you so much.
Mombasa hoye! Wanasema nyota njema huonekana alfajiri, na nyota ya Abdulswamad Sharif Nassir imeonekana. Kwani iko nini? Abdulswamad oye! Abdulswamad oye! Mombasa oye! Raila oye! Abdulswamad power! Abdulswamad power! Abdulswamad fire! Abdulswamad fire! Abdulswamad State House ya Mombasa County, kwani iko nini? Mimi kwanza nataka watu wa Mombasa tujipigie makofi kwa sababu ile siku tulijitokeza kwa wingi na tukajitokeza kimasomaso na tukasema enough is enough. Chebukati alisikia sauti ya mpwani, sauti ya mwana Mombasa, sauti ya Mkenya halisi, na sasa akawa hana la kufanya, atadu nini?
Ndiyo sasa tumepatiwa tarehe 29 tuweze kutumbukiza kura zetu katika debe la Abdulswamad Sharif Nassir. Mombasa oye! Mombasa oye! Watu wa Mombasa tunataka tusikizane jamani. Hii kura ambayo tunaenda kuipiga tarehe 29, tumeambiwa kuna watu wamekuja na pesa kuweza kununua watu wa Mombasa, lakini nataka niwaambie Abdulswamad Sharif Nassir, mapenzi yetu kwake ni natural love. Hatujali pesa, sisi tunampenda kwa sababu Abdulswamad Sharif Nassir yeye ni mtetezi wa wanyonge. Ukitaka mtetezi wa wanyonge, piga kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ukitaka kiongozi ambaye ni shujaa, piga kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ukitaka mtu ambaye haogopi na asimami kwa interest yake isipokuwa interest ya wananchi wa Mombasa, piga kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Abdulswamad Sharif Nassir ameonesha matendo yake, amekuwa mbunge kwa miaka 10, ameonesha maendeleo yake. Yule mwingine jamani, alikuwa seneta. Kwa mfano wa maneno, nkipi alichofanya? Nkipi ambacho kiko pale Likoni alifanya? Ukienda kule Jomvu alifanya nini? Baditwali pengine kuna kimoja. Hapa Mvita Machele alifanya kitu. Haya, Mama Zamzam kule Nyali alifanya kitu. Abdulswamad uko Mvita alileta mradi wowote? Alisimamia hata vijana kuwanulia hata car wash machine, hata kuwapatia kina mama pesa za sacco na table banking. Sasa jamani, kiongozi ni matendo yake. Matendo ya Abdulswamad Sharif Nassir tumeyaona, na kwa sababu tumeyaona, lazima chanda chema kivalishwe pete. Mombasa oye! Tunajua baba na timu yetu leo wanaenda kule Supreme Court, na sisi tunamwombea baba, tunafanya swala, tunafanya maombi, tunajua haki ya mnyonge haitapotea, na tunajua justice goes with peace, peace goes with justice. Kwa hivyo sisi tutasema justice ya Wakenya iweze kufanyika. Mombasa oye! Jamani, ino election iliyopita turnout yetu ilikuwa mbaya, turnout yetu ilikuwa low. Nataka kuambia watu wa Mombasa, kama munampenda Abdulswamad Sharif Nassir, lazima mujitokeze kwa wingi. Lazima kuanzia leo tuanze kampeni ya door to door, mtu kwa mtu, kumundu kumundu, ng'ato ging'ato, tuhakikishe Abdulswamad ameshinda na kura nyingi, sio kura zile tulipiga last election. Mombasa oye! Sisi tuko na kura karibu 650,000, lakini tulipiga less than 200,000. Hatutakubali kwa wakati huu kupiga kura kidogo hapa Mombasa County. Lazima tupige kura zote ambazo tulizikata, na kama tulizikata, tulizikata tuzipige, na Abdulswamad awe gavana wa Mombasa, vijana waweze kupata ajira, kina mama waweze kupata ajira, wafanyi biashara waweze kupata nafuu katika license, wafanyi biashara waweze kupata waiver katika mambo ya license, tuweze kuangalia mambo ya environment na yale mambo mengine. Na hakuna kiongozi, a servant leader, a humble leader, a leader of choice, kiongozi anayependa watu, kiongozi ambaye hana majivuno, kiongozi ambaye hana maringo. Bird of the same feather flock together. Yule jamaa anatembea na kina nani? Yule upande wa pili anatembea na kina nani? Na kama mtu anatembea na wezi, yeye ni nani? Ikiwa anatembea na wezi, yeye ni nani? Kwa hivyo sisi lazima tuwe makini. Mimi kitu nasema vijana, vijana lazima tujipange, na tusipojipanga tutapangwa. Hii si kura ya mchezo vijana, kina mama, hii si kura ya mchezo. Lazima tufunge nguo zikazane, lazima tujitokeze, lazima kuanzia leo tufanye campaign. Tusingoje handout, Tusingoje pesa, zikija za wao tuzirambe. Abdulswamad yeye hana pesa, lakini ana utu kwa watu wa Mombasa County, ana mipango kwa watu wa Mombasa County, yuko na focus katika Mombasa County, yuko na agenda ya watu wa Mombasa County. Na kama yuko na agenda, lazima tujue agenda yake ni nini. Yule jamaa mwingine hata kampeni hakufanya. Yule jamaa mwingine kazi yake ni maofisini tu, kwa sababu hana haja ya uongozi, hana haja ya ugavana, hana haja ya kuongoza Mombasa. Yuko pale kungojea kuangaliwa atapatiwa uambasada ama atapatiwa nini, lakini hata hiyo haitafika kwa sababu tuko chonjo na Supreme Court. Kwa hayo mengi ama machache, nataka nione mikono ya Abdulswamad Sharif Nassir. Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga? Wapi kelele ya Abdulswamad Sharif Nassir? Haya, kuna Wanjibia pameingia aweze kuongea, alafu Amria, alafu tukimaliza aweze kupatia seneta Kimari.
Haya, asante. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mkomani hoye! Sasa tarehe 9 ilifika, wakajua watatiwa maji, wakahairisha, wakasema tarehe 20 na ngapi na 3, wakawachilia kidogo tena wamebana. Ifikapo tarehe 29 Abdulswamad Sharif Nassir atawatia maji warudi nyumbani. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Na msisahau hiyo siku, muamushe kila mtu tutoke, turnout isikuwe kama 49% kama vile tuliona tarehe 9. Sasa watu wetu. Haya, shukran sana.
Aya, aya. Hodiko enyeko, nawauliza ni raha si raha? Mimi nimekuja kuchelewa kidogo, maana nilikuwa nataka Chebukati asitangaze tarehe ndio ajue mimi sifai. Lakini bahati yako Chebukati, kwa kuwa tarehe umeitangaza, mimi Katana na ma MCA wengine ambao ndio wengi bunge hili la Mombasa County tunacheleweshwa kwa sababu kipenzi chetu gavana Abdulswamad Sharif Nassir hatujampigia kura. Bahati ya Chebukati ni kwamba kwa kuwa ametoa ruhusa mwenyewe tarehe 29 tunyonge mtu, basi tunawaambia wametupa mchezo rahisi, na ile hakika ya mbele ya Mwenyezi Mungu, gavana ajaye Mombasa County ni Abdulswamad Sharif. Wale watu wa Shanzu wote tumekubaliana kwa 100% ya kwamba gavana ni Abdulswamad Sharif Nassir. Na nyinyi wa Mombasa wengine mliobaki mnasema gavana ni nani? Msinidanganye. Wapi mikono ya Abdulswamad? Mikono. Nataka nione, nataka nione Abdulswamad. Abdulswamad. Asanteni wa jazakallah heri wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nataka nimkaribishe wakili ambaye alikuwa amejipanga kuja kupambana hapa, naye si mwingine ni MCA aliyepita kwa kura nyingi wa Mjambere, Amria Juma Boy. Karibu. Mtoto Mbogo? Hapana, ni baba kwa kambo Mbogo.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mjambere hoye! Wapi nduru ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir? Mimi nataka kuambia kwamba Mjambere na najua Mombasa nzima tumeamua na kiongozi twamjua, si ndivyo? Tunangoja tu tarehe asubuhi na mapema, si ndio? Na tunajua uongozi ni vitendo, sio maneno. Kwa hiyo tunataka kuambia tukutane tarehe 20 na ngapi?
Asanteni sana. Faki. Haya, tumkaribishe seneta wa jiji la Mombasa County, Senator Mohamed Faki. Wapi kelele yake wewe?
Aya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mombasa hoye! Sisi tulikuwa tumejitayarisha kuja kupambana na Chebukati hapa kotini, lakini kwa uoga akatangaza tarehe kabla saa ya kesi. Lakini tumwambia wale wapinzani wetu, chuma wana chuma wana, tarehe 26, tarehe 29 tutoke mapema tukapige kura zetu, kwa sababu hawa tuliona juzi walipoona wamezidiwa vita wakaanza kuleta vurugu kule Chuda Social Hall. Kisauni pia walileta vurugu, Likoni pia walileta vurugu kwamba wameibiwa, lakini safari hii tuwashinde mapema asubuhi. Kwa hivyo sote tarehe 29 tutoke mapema tukamalize safari ya Abdulswamad Sharif Nassir. Wangapi watampa Abdulswamad Sharif Nassir? Kwa hivyo tunataka tarehe 29 jioni Abdulswamad yuapishwa kama gavana wetu wa pili wa kaunti ya Mombasa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Haya, kwa sababu ya tumeombwa, kwa sababu ya mahakama iendelee na kazi zake, mimi ni kutoa shukrani na nawaambia ya kuwa walikuwa wamekataa tuweze kufanya mikutano wenzetu, lakini wao walikuwa wanafanya, sio walikuwa wanafanya makampeni. Sasa na mimi nawaambia ya kuwa sisi ni wenye kutii sheria. Sasa na sisi tuoneshane mishipa na nguvu za watu ziko na Abdulswamad Sharif Nassir. Tuonaneni mitaani. Asanteni sana na mubarikiwe.